Hongera mno.
Asante sana, nashukuru.
I say, hebu niambie nini kilikuvutia sana katika sanaa?
Kipindi ambacho namaliza shule ya sekondari, dada yangu alikuwa anasoma Bagamoyo, wakati huo unaita chuo cha sanaa, sasa hivi ni TASUBA. Dada yangu Adija Chekanaye alikuwa anasoma kule. Kwa hiyo tukawa tunaenda kumtembelea kwenye matamasha, kuna kuwaga na matamasha. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye matamasha, yani vitu ambavyo niliviona kule vilinivutia sana. Kwanza niliona baskeli inagandishwa vile, yani mdada anagandisha baskeli anasimama hivi. Nikasema mbona nzuri, lakini nitaweza kweli? Napenda. Pia nikavutiwa sana na Wazimbabwe na mataifa mbalimbali walikuwa wanacheza ile dance drama. Pia hata wanafunzi wa chuo cha sanaa na walimu walikuwa wanacheza zile dance drama, zilikuwa zinanivutia sana.
Okay.
Kwa hiyo nikatamani.
Kwa hiyo ukatamani kwa sababu tu mlikuwa mkienda kwenye performance, mnaona wana perform ukatamani.
Yeah, nikatamani sana. Nikaambia dadangu napenda, akaniambia basi sawa, hamna shida. Ukimaliza tu shule unaweza ukaje huko.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokuvutia ukaamua kuingia sasa chuo cha sanaa Bagamoyo.
Yaani hicho ndio kilichonivutia nikaingia chuo cha sanaa.
Sasa ulivyoingia chuo cha sanaa, kwa sababu nakumbuka enzi hizo wakati mnasoma, sisi tumekuwa tukisoma tukiambiwa na watu tukiwahoji hapa wanasema sanaa watu walikuwa wanaibeza sana. Ulikuwa unaonekana kama vile mtu unaenda kupoteza wakati hivi.
Oh, ni kweli kabisa. Yaani hata mimi wakati nimemaliza shule ya sekondari nilivyoenda chuo cha sanaa, ingawa mimi mwenyewe nilikuwa naenda kule kutembea, lakini kuna baadhi ya watu hawajui, walikuwa hawajui. Yaani unajua mtu kwa mfano yuko huku hata hajui kuna chuo cha sanaa Bagamoyo, hajui wanafanya nini, kwa hiyo anakuwa hakuelewi. Lakini mimi nilikuwa nimeelewa na familia yangu pia ilikuwa imeelewa, kwa sababu kuna dadangu alikuwa anasoma kule. Kikweli kabisa mimi hata dadangu alisemwa sana na watu. Akaambia, ha, yani wewe wakati sasa ndo nimeanza kuigiza igiza. Yani wewe mdogo wako umempeleka huko kucheza ngoma ngoma hizi. Yani mbona umempoteza sana? Kwa hiyo miaka mitatu yake yote unasema ana diploma ya nini? Ya vitu gani? Mbona yani ni kwamba nilikuwa ni kituko pia.
Okay.
Watu walikuwa hawaelewi kabisa.
Sasa wewe wakati unasoma kule, maono na mitazamo ya watu haikukatisha tamaa?
Kikweli kabisa, yani nilikuwa saa nyingine unajua unaweza ukakata tamaa, lakini kuna watu wanakushika mkono, wanakuambia nani usisikilize. Na pia nilivyokuwa naona vile kwa sababu nilikuwa naona nani wakufunzi wetu kule chuo wanatoka wanasafiri nchi mbalimbali, wanaenda zao huko labda Norway, wengine wanaenda sijui Ujerumani, Wajerumani wanakuja pale, wa Norway wanakuja pale chuoni. Kwa hiyo nikawa naona yani kitu tofauti, lakini wao kwa sababu hawajui, mimi sikuwaendekeza sana.
Okay.
Sikuendekeza, nikasonga mbele.
Kwa wewe ulisoma sanaa ili uje uwe nani? Yaani ili iwe nini?
Yani mimi binafsi nilivyosoma sanaa, kwanza kabisa yani niseme ukweli, yani hata sikujua kama ninaweza nikaja kuwa mwigizaji mkubwa. Sikujua iko kitu. Yani kwa sababu nilikuwa najua tu kuna kazi zetu pale tunafanya, unatoka unaenda kuelimisha jamii, unaenda labda unaenda unacheza huko dance wapi, mnaenda mnaburudisha, mnafundisha. Kwa hiyo nikawa najua hivyo, lakini hii ya kuwa mwigizaji sikutegemea kwenye maisha yangu.